Jana tulifanya sherehe ya kumtoa huyu mwanetu. Leo tuingie hatua ya pili ya kumkabidhi zana za jadi. Mwanangu Kigobora, sasa umekuwa kama mwanaume simba. Na kukabidhi zana hizi za jadi, na kukabidhi upinde huu, na kukabidhi mishale hii, na kukabidhi fimbo hiyo,
Ndiyo baba.
na kukabidhi panga hii, iwe ulinzi kwako. Usikubali kuonewa, usikubali kushindwa, wala usikubali mtu yote aonewe.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Sawa baba.
Wewe ni dume, umekuwa kama simba.
Mwanangu, babako kama alivyokuambia, uzingatie, usikubali kuonewa, usikubali mtu yeyote aonewe, uwe jasiri mwanangu.
Ndiyo mama.
Umenisikia mwanangu?
Ndiyo mama.
Umekuwa dume sasa, tunakutegemea mwanangu, nimepata dume.
Wewe
Mimi babu yako nilikabidhi zana hizi kwa baba yako, sasa zitumie uwe mwamba kama simba.
Ndiyo baba. Shazukulu, shazukulu.
Mume wangu, kuna shamba letu lile la juu kule, vipi?
hata hapana, kwa kuwa umenikumbusha mke wangu, nitaenda kulima mwaka huu.
Utaki nilime tena? Kweli. Au unasemaje baba?
Sawa mama.
Maana sasa naona mwisho mtu atasema ile alina mwenyewe.
Ni vizuri tuongeze mashamba kweli. Watu wa kileo si wazuri sana, si waaminifu wewe.
Unaona eh? Mtu atasema ile alina mwenyewe, kwa hiyo tulichukue tu.
Kweli kweli.
Sasa itakuwaje? Au unasemaje baba?
Mke wangu Katarina, leo na mazungumzo na wewe mke wangu na mwanetu hapa Kigobora.
Mume wangu. Bwana, mazungumzo
Mimi katika maisha yangu ya kilimo, ya kulima na kufuga mifugo, nimeuza mifugo mingi na nimepata pesa nyingi sana.
ni kweli, ni kweli.
Kweli mke wangu, pesa hizi nimeziweka humu ndani.
Ndani humu tunapoliala wote.
Sijakuonyesha hata siku moja, lakini leo nitakuonyesha.
Wewe bwana, kuna miela hivi ndani.
Na pesa nyingi sana. Pesa hizi nimeweka kwa ajili ya faida yako wewe mke wangu na huyu mwanetu Kigobora.
Ka, unamsikia baba? Na mimi ninavyopenda hela.
Kwa sababu mimi nimeshazeeka, lazima nionyeshe mali yangu. Si unajua si wazee wa zamani, mali zetu tuweke benki, tuweke humu ndani tunamolala.
Kwa nafagia na pika hapa hapa tunalala.
Huwezi kuona, ziko pale pale chini.
Hela ziko ndani. Haya mume wangu.
Twende kakuonyesha.
Basi habari. Unamsikia babako eh?
Shikamoo jamani.
Marhaba, jambo mwanangu.
Salama mama.
Karibu. Pita mwanangu. Kuonyesha babako ana utani huyu.
Hata mke wangu, hata siku moja sijakutania.
Sana kweli baba.
Sasa unajua kwa nini nimewaleta hapa? Nimewaleta hapa kwa sababu hili dili sikupenda kulizungumzia ofisini, ni kitu hatari. Watu wanakufa. Ndio maana nikawaleta sehemu kama hii, lengo tuweze kuzungumza. Swala kubwa nataka unithibitishie hilo dili una uhakika nalo kweli, kama ni pesa zipo kweli?
Mkuu, ili swala nisikufiche. Yaani mambo yote ni mswano. Wewe usijali. Pesa zipo.
Sawa. Mimi najisikia raha sana kusikia hivyo. Ila swala kubwa na kuteulia huyu kijana, umeona huyu? Utaongozana naye kwenda huko kijijini. Lakini mbali ya huyu kijana, umeona yule? Atakuwa anafuatilia nyayo zenu zote pale mnapokanyaga, na itakuwa anakanyaga. Na maanisha atakuwa nyuma yenu anakuja.
Sawa mkuu.
Ili kuhakikisha hilo zoezi linakamilika. Lengo mzigo ufike. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Kuna swala moja tu nataka niwatahadharishe. Mnatakiwa mwe makini sana katika iko kijiji ambacho mnachoenda. Kuna nguvu nyingi sana za ushirikina, na maanisha kuna uchawi sana. Nalosisitiza hapa ni umakini.
Mkuu. Yaani mimi pale ni mzao wa kijiji kile. Kwa hiyo yani wewe mambo mengine yote naomba niachie mimi.
Mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo naomba iwe hivyo.
Usiende kinyume kabisa. Swala kubwa ni umakini ili mzigo ufike mahala husika.
Yaani wewe ndio mwenyeji wangu kwa sababu
Nyiwe vijana, mbona mnatembea bila kunisubahi?
kwani bibi kuna ulazima wote wa kusalimia?
Jimmy, hebu achana naye. Unajua wazee wengine wapo kama wachawi vile. Hebu twenzetu bwana.
Kweli ujana ni maji ya moto, mnapita bila kunisalimia.
Hiki chungu tu. Ima, acha nazi. Ima, mambo mengine unaongeza matatizo.
Kulu si wana wa hano. Ni vijana inaonekana ni wageni hapa, hamjui desturi za hapa. Mimi nawasihi mrudi mlikotoka, nawasihi mrudi mlikotoka.
Ha? Hapana baba, sisi ni wageni lakini kurudi huko ambako tumetoka haiwezekani. Ni pabaya zaidi, bora tuendelee tu ambako tunaelekea kwenda.
Mzee wangu, tunashukuru. Huku tulipotoka tunapajua sisi. Hii safari mbele kwa mbele hii.
Nyie mbona wabishi?
Mdogo wangu, tunashukuru. Ila hii mbele kwa mbele baba. Sawa? Tunashukuru sana mzee.
Haya
Wewe huku ndo matatizo makubwa.
Jimmy, huu si muda wa kwanza kunilaumu bwana.
Mimi lazima nikulaumu. Wewe ndo mwenyeji wangu huku. Nisipokulaumu wewe nitamlaumu nani? Na laiti kama ungekuwa unafahamu kuna vituko namna hii usingenileta mimi huku. Hapo unasema nisikulaumu. Yaani laiti hili shamba mimi ningekuwa ningelala hata humu nile mahindi ya watu, wanikamate tu.
mama, kuna vijana wawili umeona umepita hapa?
Nimewaona lakini hawakunisubahi.
Nimepita katika msitu wetu wa mila hapa, nimeona vijana wawili wanahangaika sana, wamegandishwa.
Sasa mimi nende nikaseme nini, nao hawakunisubahi.
Kwa nini bibi tusiwasaidie kule porini wanateseka?
Nahisi kama harufu ya pilau. Tukiifuatilia inaweza ikatusaidia, kuna watu Ima.
Hima. Nini? Umeona jungu la pilau?
Umeona? Hapa sio pa kukaa.
Siwasaidii mimi, ngoja wakae kwanza siku 7.
Nimetoka mara moja hapo ofisini lakini nakuja. Nakuja sasa hivi. Nadhani mmeona kuna muda mrefu sana umeshachukua toka ni watume wale vijana.
Ndiyo.
Sasa
Nakutuma wewe
na wewe
Ndiyo.
mwende mkawafuatilie. Lakini mbali ya kuwafuatilia nahitaji pesa zifike kwenye maya yangu.
Kama tujapata mkuu.
Hiyo kauli sitaki kuisikia.
Tunakuahidi mkuu, tutajitahidi kufanya kadri iwezekanavyo. Tutaleta mzigo na wao tutawapata.
Yo, msiba, tuelekee kwenye gari. Hiyo dola. Wewe, sitaki masuala ya kipumbavu. Umesikia? Ni dondola. Watu wanang'ata na nyuki, yani nani kang'ate sasa? Kang'ate.
Ima. Hivi kama ungejua haya yote yanayotokea kijijini kwenu yapo, kwa nini usingeniambia mapema mimi nisingeweza kuja huku? Yaani tunaweza tukamwomba Mungu usiku na mchana. Yaani tusiweze kupata solution ya sisi kutoka hapa, hata tupate njia tu ya kuondoka nyumbani.
Jimmy, huwezi amini ndugu yangu, katika maisha yangu mimi sio siamini kabisa imani za kishirikina.
Na sijawahi kuamini hata siku moja. Hata sikia. Sawa. Wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kiume. Cha msingi piga moyo konde, tuangalie kesho yetu inakuwaje. Au vipi? Nyanyuka tuondoke babu. Bye.
Nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona
Jembe. Toki.
Na wewe?
Nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona
Haya ndo yale aliyosema bosi kwamba hichi kijiji kina mauzauza, na haya ndo tunaanza kuyaona.
Hii kazi nilikuwa siitaki mimi, nimelazimishwa.
Utasemaje sitaki wakati tupo polini? Inatakiwa tufanye kazi tu, ungekataa kule kule.
Tupite pembeni pembeni.
Nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona mnatembea nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona mnatembea.
Wana ukaya! Tuingira tulie nyama. Wana ukaya! Tuingira tulie nyama. Ndugu zangu, wajinga weja.
Nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona mnatembea nyoa vijana mbona mnatembea bila vijana mbona mnatembea.
Ndugu zangu, wajinga weja. Wajinga weja. Ndugu zangu, tulie nyama.
Bwana ukaya ino.